Mimi naitwa John Dilinga Matlou, also known as the everlasting DJ JD, and marafiki wananiita the DJ of the past, the present and the future. Lakini tonight we are not here to talk about me. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuongelea kitu kinaitwa The Mars. Hiyo hapa unaiona hapo juu. The Mars ni eneo jipya yenye mtazamo mpya. Tunasema the revolution is here. Mapinduzi au mageuzi yamefika hapa katika industry ya masuala ya entertainment. Kama unavyoiona ilivyo, sehemu ya aina yake ya kisasa ambayo iko properly done, imezingatiwa kila sekta kuanzia sound, interior, service and everything. Ndicho ambacho unachokiona hapa sasa hivi. Kwa hiyo ladies and gentlemen, naweza kusema leo tuko hapa katika tukio rasmi kabisa. Leo ni tarehe 29 tunavyozungumza hapa na nyie waandishi wa habari kwamba tuko katika tukio la the grand opening of the Mars, and this is the Mars. Kwa wale ambao wanasema wanajua kwamba wanafahamu wanaume huwa wanatokea wapi, au sio? Wanaume wanatokea Jupiter. Na definitely utakuwa unajua where women comes from. This is the Mars.
Okay. Labda kwa ufupi ungetueleza kidogo huduma ambazo pengine zinapatikana hapa, tukaelewa mtu akija The Mars atapata nini, kuna kitu gani ambacho pengine kinapatikana hapa.
The Mars is a combination of whole entertainment, burudani za aina zote. The Mars kwanza ni kuna club kwa muda wa usiku inaitwa night club. This thing turns into a night club. Mida ya jioni jioni saa 10, kuanzia saa 10 hivi kwenda jioni jioni hivi inakuwa lounge, au sio? Lakini The Mars pia kuna restaurant ya kisasa yenye vyakula bora kabisa, yenye vyakula vya aina zote na chef wetu wa kimataifa. Nadhani ukipita jikoni utamuona tuna chef mkali kabisa ambaye amebobea katika masuala ya mapishi ya aina zote. Lakini The Mars pia kuna sports bar ya hatari. Screens ziko kila kona, na sio screens za kitotototo tu ambayo unamwangalia mchezaji huwezi kuona kama yule ni nani au amefanyaje au amepiga tikitaka au kaanguka. Hapana. The Mars kuna screen kubwa za uhakika. Screen ya chini hapa ni 65 inch, hiyo ni ndogo ya chini kabisa. Kwa hiyo kwa wapenda sports, michezo kwa ujumla, this is a place to be. Hapa ndio sehemu yao kabisa.
Kuna baadhi ya watu waga wanakuwa na wasiwasi wa kwenda sehemu kutokana na usalama wao. Usalama wa hapa ukoje?
Usalama wa hapa uko perfect. Eneo letu kwanza liko prime area. Kama unavyojua tuko eneo la Ada Estate ambao ni jirani kabisa na kituo cha polisi cha Oyster Bay, karibu na Best Bite. Lakini pia kwa sisi hapa tulipo tumejizatiti kabisa katika masuala ya usalama kwa ujumla. Kwa upande ukiwa ndani ya The Mars, tuna security wasiopungua 15 kwa ajili ya kuangalia usalama wako tu. Lakini pia magari yako, parking, tuna parking kubwa nje, parking ya ndani ambayo muda wote security iko makini kuangalia. Pia vile vile kuna kamera za kutosha kuhakikisha kwamba tukio lolote la hatari au baya linalotokea basi tunaweza tukalibaini kabla halijatokea.
Naam, labda tuzungumzie sasa kwenye upande wa entertainment. Tumeona sasa hivi tunatafuta mdundo kwa ajili ya kuiwakilisha nchi kama taifa, kufahamu hasa asili yetu. Pengine labda wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni malegend katika hilo na pia upo karibu katika kutafuta hivyo vitu, labda unaweza ukaeleza kitu gani wa Tanzania?
Mimi ninachoweza kuwaeleza Watanzania ni kwamba kwanza nashukuru kuona serikali sasa hivi serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inatambua uwepo wa malegend, uwepo wa watu ambao ni founders au watu ambao wameulea muziki huu wa nyumbani na watu ambao wana experience kubwa katika masuala ya muziki. Na nilifurahi sana kupata nafasi hiyo ya kuteuliwa kuwa member of the committee katika kamati ya kutafuta mdundo wa taifa. Kwa experience niliyokuwa nayo ndio ambayo imepelekea sasa ukaona The Mars hivi ilivyo. Lakini The Mars sasa hivi iko tofauti. The Mars iko kwa kila mtu. The Mars iko kwa ajili ya vijana wa umri mdogo, The Mars iko kwa vijana wa umri wa kati, The Mars iko kwa ajili ya watu wazima pia. When you come here you'll get everything. Kwa mfano kama siku kama ya leo ya Ijumaa, Tunakuwa na guest DJs tofauti tofauti, young generation DJs, DJs ambao wana vibe, DJs ambao wanajua taste of music ni kitu gani, au sio? Vijana ambao wanajua jinsi ya kucheza muziki kisawasawa. Lakini ukija siku kama ya Jumamosi hapa utakutana pia kidogo ma legend, utakutana pia na kidogo na vijana, combination of all. This is the Mars, this is all about the Mars sasa hivi. The Mars is about everybody. Ndio maana tunasema ni mageuzi au mapinduzi katika industry ya entertainment.
Nikitaja jina la John Dilinga haraka haraka linanijia jina la Professor Jay, hasa katika ngoma zake kadhaa alikuwa akizitaja. Pengine una lipi la tunafahamu hali yake inaendelea kuimarika, una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Mimi na Professor we come a long way. Mimi na Professor Jay we have a history. Kwa wale ambao hawafahamu, hata hilo jina ambalo watu wanamuita sasa hivi Professor Jay ni jina ambalo nililitoa mimi kumkabidhi yeye Professor, kwamba kuanzia leo na kubatiza na kukuita Professor Jay, na ndio jina ambalo sasa hivi unaliona kila mtu Mtanzania wote anamtambua Professor Jay kama Professor Jay. Kiukweli mimi nimefurahi sana kupata taarifa kwamba Professor Jay hali yake inazidi kuimarika. Kiukweli kabisa Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, na Professor is a fighter. Ni mpiganaji kwelikweli, kwa sababu upiganaji, mtu unapokuwa mpiganaji hata ukiwa mahututi, ile spirit ya upiganaji ambayo uliokuwa nayo ndio aliyokuwa nayo Professor. Lakini ukichanganya pia na Mungu, anampenda sana, Watanzania bado wanampenda sana. Professor is getting back, anarejea taratibu taratibu, and I know Professor is going to get stronger and stronger every day.
Labda la mwisho kwangu mimi, una lipi la kuwashauri ma DJ upcoming ambao wanakuja katika industry ya Bongo Flava? Maana wewe ni legend sasa, pengine una lolote la kuwashauri katika hilo?
Mimi nawashauri kwanza, fani ya DJ ni fani ambayo inatakiwa itoke moyoni. Waipende fani ya DJ. Wasikimbilie tu kufikiria maslahi kwanza, wasikimbilie kufikiria umaarufu kwanza. Umaarufu utakuja kama utafanya kazi nzuri, maslahi yatakuja kama utafanya kazi nzuri. Lakini kama utakimbilia maslahi au utakuwa mawazo yako yote yako kwenye maslahi, au kama unaingia kwenye fani kazi ya DJ kufikiria kwamba ili ujikwamue katika maisha, ni rahisi sana kufail kwa sababu focus yako itapotea. Lakini love the game, ipende game kama inavyopaswa kupendwa, na ukiwa una mapenzi nayo ya dhati, game itakutoa.
Kwa upande wa ma DJ wa sasa, hawa vijana ambao wanafanya vizuri kwa sasa, kwa upande wako pengine nani pengine unapenda kile ambacho anakifanya vijana?
Vijana wako wengi. To be honest with you, nikianza kuwa list sasa hivi wako wengi sana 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 ambao wananifurahisha na wasikia kwenye radios. Nikianza kutaja list kwa kweli itanishinda, lakini to be honest wapo vijana ambao wanafanya vizuri sana. Na huwa jana tu nimetoka kuna kitu tulikuwa tunakisikiliza hapo nyuma, kwa sababu mimi huwa kila kitu kikifanyika na ma DJ sometimes huwa naangalia kule nilipotoka, nikawa nawaambia washikaji, da, unajua mimi kila nikiangalia kila kinachofanyika na ma DJ wa sasa, naangalia mimi hakuna ambacho sijawahi kukifanya siku za nyuma. Lakini all in all what I'm trying to say ni kwamba vijana they are doing a great job, wanafanya kazi kubwa na nzuri sana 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 sasa hivi. Of course wao wamekuja kidogo wakati ambao mambo naweza kusema ni mepesi kutokana na technology jinsi ilivyo sasa hivi. Ukilinganisha sisi zamani, zamani ukifanya mchezo unaweza ukajifunza kazi ya DJ miaka miwili mitatu na ukatoka usiweze kujua kumix hata nyimbo moja, kwa sababu kulikuwa nyenzo hazikuwezeshi. Kama huna kipaji huwezi kufanya hivyo. Lakini sasa hivi at least technology ukiwa nayo makini inakubeba, inakusaidia, lakini all in all they are doing a great job.
Okay, ningependa kusikia maoni yako katika hili. Tumeona kukiwa na lawama sana, kwa mfano ukienda club na DJ ukipiga kwa asilimia hata 70 ngoma za nje Nigeria, Bongo Flava pengine kama wanaisahau hivi, na wadau wengi wamekuwa wakizungumza hilo. Unafikiri shida iko wapi na nini tufanye kuweka sawa hii?
Hili ni tatizo kubwa sana, na mimi nimekuwa nikili address mara kwa mara. Watu wanakosa uzalendo. Na hii ni tatizo kubwa kwa sisi wa Tanzania, nafikiri linatu affect sana. Cha kwanza ni kwamba Watanzania wanashindwa kujikubali wao kama wao. Watanzania wana kitabia cha kupenda kusifia mtu mwingine na kuacha kusifia cha karibu yake. Hata wewe kwa mfano unaweza ukaona tu rafiki yako wa karibu akiona unafanikiwa anaweza akawa asipende.
Lakini akiona mtu mwingine anafanikiwa anaanza kuhadithia, ah, jamaa yule bwana, jamaa yuko vizuri, sijui yuko vipi na nini na nini. Kwa hii mentality nafikiri inabidi kwanza ianze kubadilika. Tuanze kupenda vya kwetu. Tuanze kujua kwamba tunatakiwa kutengeneza future ya muziki wetu Tanzania, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutengenezea future ya muziki wetu au future nzuri ya muziki wetu kama sisi wenyewe hatupoweza kusimama kusimamia muziki wetu ili tuujenge ukue. The only way tunatakiwa kufanya kuhakikisha kwanza mapenzi ya cha kwetu yanakuja kwanza. Wakumbuke kwamba hatujawahi kuwa na muziki wa Bongo Flava miaka ya nyuma. Umeelewa? Muziki wa Bongo Flava umekuja, tumeupenda, tumeukubali kabla hizo nyimbo za Kinigeria hazijafika au za kutoka sehemu tofauti hazijafika. Umeona? Sasa inakuwaje sasa hivi tunaacha tena cha kwetu tunaanza kutoka? Ukienda nchi kama South Africa, unajua kabisa kwamba wa South Africa wana campaign kabisa ya kuhakikisha kwamba wanapenda cha kwao. Wanapenda cha kwao comes first. Na hii nasema ma DJ wajifunze, mashabiki wajifunze, na kila Mtanzania ajifunze na kumhamasisha kila mmoja wetu kuanza kucampaign kupenda muziki wetu wa Tanzania ili vijana wetu waweze kukwamuka, kwa sababu sasa hivi unaona kabisa msanii wa Tanzania anafanya featuring na msanii wa South Africa, nyimbo ya msanii wa Tanzania, lakini kwenye performance ya ule wimbo anaitwa msanii wa South Africa kuja kuimba wimbo wa msanii wa Tanzania. That is unfair. That is, yani ni mbaya sana. Sio, umeelewa? Haiwezekani mtu mwenye wimbo wake anaachwa hapa hapa, yuko hapa hapa nyumbani, lakini watu wanamgharamikia mtu wa kutoka South Africa kuja hapa au wa kutoka Nigeria kuja hapa kuperform wimbo wa msanii wa kwetu hapa nyumbani. That's so so bad. Kwa kweli hili ni jambo ambalo linanichukiza sana. Kwa hiyo tuanze kuhakikisha tunasimama pamoja. Nyie waandishi wa habari pamoja na mashabiki wa muziki, ma DJ, vyombo vya habari, everyone in the industry pamoja na maproducers pia wabadilike, wahakikishe kwamba wana campaign kufanya muziki wetu wa Tanzania uweze kukua, ili wasanii wetu waitwe nje huko kwenda kuperform, waitwe hapa nchini kwa nyimbo zao na waitwe nje kwenda kuperform, na sio wa nje kuja kuperform hapa kwa nyimbo za Watanzania. Na hata wasanii wenyewe nao wabadilike pia, kwa sababu wana badala ya kukomaa kusema kwamba tunakomaa na cha kwetu, tutengeneze cha kwetu kila siku. Na hili ndio swala ambalo moja wapo ambalo tulikuwa tunalidiscuss katika swala la mdundo wa taifa, kwamba wasanii wanatakiwa wakomae wenyewe, wajiambie kwamba sasa hivi tunafanya vya kwetu. Sio unakuwa msanii mkubwa lakini unaimba kama sijui au uko Tanzania au kutoka Tanzania. Wewe unajua Kiswahili vizuri, kwa nini uimbe kama mtu mwingine? Kwa nini uimbe kama wao? Mbona wao hawaimbi kama sisi? Kwa hiyo hili linatakiwa somo lieleweke kwa wasanii wa Tanzania pia. Kampeni isimame, waandishi wa habari wote msimame, tuanze kupenda vya kwetu na kuvisimamia.